Ushuhuda wako na ukibadilisha wimbo wako, maisha yako yatakuwa tofauti. Kwa nini? Mambo ambayo tunayoyakiri na vinywa vyetu, the words we speak with our tongues are very powerful. Na wewe ni kulingana na kukiri kwa kinywa chako, hata katika maisha ya wokovu. Mtu anapokiri ya kwamba Yesu ni Bwana, akisha kiri kwamba Yesu ni Bwana, Bwana anamsamehea dhambi zake, Kristo anaingia, anamuokoa. Na kwa hivyo kama Mungu anasema ya kwamba hakuna jambo lililo gumu la kumshinda yeye, je, wewe ni nani wa kusema ya kwamba mambo ni magumu? Hii inatuleta katika hadithi nyingine, wakati Peter alipokuwa akitembea juu ya maji, katika Matthew 14 verse 28, Peter walikuwa katika merikebu na Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, alafu wanamwangalia. Wakishamwangalia wanasema ya kwamba wanaona kama Yesu ni ghost. Katika maisha ya kikawaida, katika hali ya kawaida, hauwezi tarajia mtu atembee juu ya maji. Lakini ukisoma hapa Biblia inasema ya kwamba and the Lord said, "Lord, if it is you," Peter replied, "tell me to come to you on water." And verse 29, he said, Jesus said, "Peter, get out of the boat, walk on the water." Ya kwamba wanamuona Yesu akitembea juu ya maji na wanashangaa. By the way, walikuwa wanasema ya kwamba ni ghost, ni roho ama ni pepo inatembea juu ya maji, kwa sababu kulingana na hatua za kawaida ama katika hali iliyo ya kawaida ni ya kwamba mwanadamu hawezi tembea juu ya maji. Lakini hapa tunajifundisha ya kwamba hamna jambo lililo gumu. Na Petro, and I love the courage of Petro. Ninapendezwa na vile Petro alikuwa akifanya. Anamwambia kama ni wewe Yesu. Maana ndani ya moyo wake ninafikiria ya kwamba Petro alikuwa na tashwishi ya kwamba kama ni wewe Yesu unatembea juu ya maji, niambie nikuje. Naye Yesu akamwambia Petro, toka katika merikebu. Akatoka akaanza kutembea juu ya maji. Kwa nini? Maana pakiwa katika Bwana hamna jambo lililo gumu. Na Petro akatembea juu ya maji. Wewe katika mawazo ya kikawaida ni ya kwamba ukijaribu kutembea juu ya maji utazama, na inaweza kuwa wewe kuna mambo ambayo unaona iko mbele yako, na Bwana anakuambia jitie moyo, usonge mbele, na wewe unaona ya kwamba kama utazama. Nimekuja kukuambia ya kwamba kama umesikia sauti vizuri, kama ni sauti ya Jehova inakuita, hata kama maji ni mengi, oh haleluya, ninashukuru Mungu. Hata kama maji ni mengi, hata kama maji inaonekana kama ni maji ya kuzamisha, na ni Mungu anasema njoo, anakuambia songa mbele, lisikie lile sauti la Bwana. Songa mbele, endelea, maana Mungu wetu ndiye anashikilia. Our God is so powerful. I mean, God is so powerful. Mungu ako na nguvu. Yeye anashikilia hii dunia. Dunia yote iko mikononi mwake. Hayo maji yako mikononi mwake, kila jambo liko mikononi mwake, na unaweza tembea juu ya yale maji, hata kama inaonekana kama ni maji ambayo inaweza kuzamisha, as long as wewe moyo wako uko na imani kwake Bwana, yale maji haiwezi kukuzamisha. Na kwa hivyo kama sisi tutalifuata hili neno la Mungu, ni lazima mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, we have to depend fully to God. Ni lazima tujiachilie, tumtegemee. Ninapendezwa na ule mwimbaji.
Alitokea na wimbo kusema ya kwamba kumtegemea Mwokozi, or I'm leaning on everlasting arms. I'm leaning on, I'm leaning on, we are leaning on the everlasting arms. Oh, wapendwa, can we lean on our Father in his everlasting arms? Na kwa hivyo you need to depend fully unto the Lord. Nilikuwa nahubiri mahali na nilikuwa ninaambia watu, wakati unaenda kuchukua your identity card, you need to register. I mean, they need to take your fingerprints. Na jambo moja about the officers wa registration bureau wanakuambia ni ya kwamba release or legeza mikono yako so that wachukue your fingerprints. So unalegeza mikono yako, wanachukua your fingerprints. Na wewe legeza moyo wako, wacha kufanya moyo wako mkubwa mgumu. We have the doubting Thomases ambao wanataka kuguza. They want to touch the hand of Jesus Christ and feel hiyo ile alama ya msumari. Lakini watu ambao wamekuwa marafiki na Mungu, watu ambao ni marafiki na Mungu, na Mungu anawaambia ya kwamba that with him all things are possible, or in other words, nothing is too hard for the Lord. By human understanding, or katika maisha ya kawaida, it is too hard for a human being to walk on water, but with God, lakini kwa Mungu, it is not difficult, it is not impossible, it is possible for you, my dear brother, for you, my dear sister. You can walk on that water. Yes, you can walk on that water. If the Lord is calling you, if the Lord is telling you to shield up, you can walk on that water in the name of the Lord. As long as you depend fully, wakati wewe unajiachilia kwake Mwenyezi Mungu. And the other thing ni ya kwamba inatakiwa tuwe na imani na huyu Mungu. Shida moja ambayo mwanadamu amekuwa nayo ni ya kwamba mwanadamu anamtaka Mungu, but they have no faith with God. And God is challenging us even at a time like this, that that little faith, hiyo imani kidogo, that little faith, Bwana ndio anaangalia that little faith. Biblia inasema ya kwamba it is that little faith that moves the mountain. Kuna mambo imekaa kama milima kwako. You only need a very little faith. And to my understanding, each one of us has a measure of faith. Wewe, you have your measure of faith. Me, I have a measure of faith. And that little faith, that little faith, that measure, that little measure of faith will move every mountain. That little measure of faith will help you to walk on that water. Hallelujah. Ninashukuru Mungu kwa sababu ametupatia imani, na imani hata kama ni kidogo inasongesha milima. Na Bwana anatazama watu wenye imani kidogo ambao Bwana anataka aitumie, na watu ambao wamefanya mambo makubwa hawakuanza na imani iliyo kubwa, walianza na imani kidogo la kumtegemea Mungu, la kuwa na imani ya Mungu and leaning on our God. And you know, when Peter, with his little faith, with his little faith, began walking on that water, ikafika mahali and began to doubt about God. Alianza kuwa na tashwishi. Unajua kuna watu wanazama, hawazami kwa sababu hawajasikia sauti, lakini wanazama maana ile imani kidogo walikuwa nayo wameanza kuibadilisha na kuwa na tashwishi. Peter had faith and a little faith with the Lord Jesus and began to walk on water. But the moment he began doubting, the moment he began doubting, he began To sink. Aliendelea, alianza kuzama. Wewe unaweza kuwa unanitazama na kuna mambo imekaa kama inakuzamisha. Inaweza kuwa ya kwamba ulikuwa juu ya maji, imani kidogo ilikuwa imekusongesha, lakini kwa muda mfupi wewe umeanza kuvunjika moyo. You have begun to doubt your God. You have begun to doubt the power of God. And no wonder you have now begun to sink. My prayer is that you shall lift up that little faith again. That you shall lift up that little faith again. And I want to assure you ya kwamba safari yako itakuwa ya kukamilika. Nimekuja nikutie moyo mpendwa, nimekuja nikutie moyo ya kwamba hata kama sasa ni kuzama, unazama, unaangalia ile biashara yako, that your business is going down. I have the word of the Lord for you. And this is the word of the Lord for you, that there is nothing that is too hard for the Lord. Ya kwamba Bwana atainua hiyo biashara tena, hiyo jamii yako ambao wakati mwingine unashindwa mtaelekea wapi. We are almost at the close of the month. Maybe you pay some bills and rent and you don't know what to do. I have the word of the Lord for you. Mwashilie Mungu, ashilia Mungu, na wewe hautazama, wewe hautazama. Kwa nini? Aliyekuita, he who has called us, oh hallelujah, is faithful. Na maneno haya ambayo tunayasoma katika Genesis 18 verse 14, and the Lord is asking Abraham, is there anything that is too hard for him? Oh, kama alimpatia Sara mtoto but when she was over 90 years or 90 years, ni nini hiyo wewe inakusumbua? Ni hiyo rent ya 10,000, 5,000, 20,000, 2,000. Ni nini hiyo unaona kama inakuzamisha? Unaweza kulinganisha kama na Sara miaka hiyo yote aligoja akigojea mtoto, when she thought that she is old, she is worn out, she cannot give birth, but with God all things are possible. Kwa hivyo kama wewe umekuwa unaniangalia na kuna mambo unaona kama haiendi vile ulivyokuwa ukitarajia, unakaa kama unazama, I have the word of the Lord for you. That little faith, fan up, stir up, stir up that little faith. Hiyo imani kidogo uitie moyo, inuka. Kama umekaa pale nyumbani, ikiwa siku ya Jumapili umekaa nyumbani, wewe umekosa tumaini, enda uoge, vaa nguo mzuri, wear a neat and a good cloth, jipake mafuta, chukua tumarashi kidogo, tengeneza nywele yako, vaa kiatu kizuri, tokelezea, anza kuwa na wimbo mwingine that it shall be well, it shall be well with me. And I want to tell you, before the close of the day, before the end of the day, before the close of the day, ushuhuda wako utakuwa umebadilika, maana umechukua hatua ya imani. Ile hatua Peter ilimchukua. We are reading today in the book of history in our Bible that Peter walked on water. Let us have another person that is walking on water. In other words, mtu ambaye anafanya jambo ambalo linaonekana ni ngumu machoni pa mwanadamu, lakini kwa Mungu yote yeye inawezekana. Na ninashukuru Mungu. I wish tunaishi siku zile that we can walk on water. In other words, ya kwamba Mungu yule ambaye hata nini litokee, he is able to command any kind of a situation to favor us.
And my prayer this day is that God will command your situation to favor you, that things will turn around. Yes, it may look as if you are going down, but the word of God comes that it is with God all things are possible. All things are possible. Oh, hallelujah. With God, all things are possible in the name of the Lord. I want us to angalia another good example. Another good example of something that seemed too difficult for human being, but it was possible with God. Kumbusha kuhusu wana wa Israeli. In the book of Exodus 14, verse 10, and Israelites looked up. There were Egyptians marching after them. They were terrified and cried unto the Lord. Why? Because, and they were terrified and cried out to the Lord. Then they said to Moses, "Was it because there was no graves in Egypt that you brought us into the desert to die?" Inanikumbusha wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, na wakiwa pale, Biblia inasema ya kwamba as they approached Red Sea, as they approached Red Sea, the Egyptians were following after them. As they followed them, the Israelites began to complain. Wanamuuliza Musa, kwani hakukuwa na makaburi kule Misri? Umetuleta jangwani tufe. But my point here is when God told Moses, then the Lord said to Moses, "Why you crying out to me? Tell Israel to move on. Raise your staff," verse 16, "and stretch out your hand over the sea to divide the water so that the Israelites may go through the sea on a dry ground." Alafu Mungu akamwambia Musa, kwa nini mnalilia? Why are you complaining? Akaambia Musa, chukua hiyo kijiti, fimbo ambalo uko nalo, weka juu ya maji, na pale kutakuwa na njia. Ni kuamini, maana Israelites, wana wa Israeli, hawakuona tumaini, maana behind them Egyptians were following them, and ahead of them or before them was the Red Sea. Na hata wewe unaweza kuwa katika hali ya namna ile, unaangalia nyuma, adui anakufuata, mbele yako kuna bahari na bahari kubwa. Biblia inasema ya kwamba aliwaambia Musa, Mungu alimwambia Musa, divide the water so that Israelites can go through the Red Sea on a dry ground. And this is my word for you, because with God all things are possible. I mean, there is nothing that is too hard with God. God will make a way where seems to be no way. Kwa maji yalikuwa mengi. In the history, the book of history, we are reading Red Sea giving away for the Israelites to pass through. And this is my word for you. Hii ndiyo neno langu kwako, ya kwamba hata kama kuna bahari, kunaonekana maji mengi mbele zako, wacha kuangalia nani ako nyuma yako, tazama mbele. Hapo kwa maji ndipo Jehova anatengeneza njia. Unaweza kuwa njia hauioni. With your naked eyes you may not see that way. You may not see that path. But I come to tell you, when you approach that water, it is through that water that the Lord will make a way. Because the Lord makes a way where seems to be no way. Now, we need to understand that we have to come to a place and know that the Lord makes a way where seems to be no way, not where we are seeing way. Si mahali ambapo tunaona njia. Mara nyingi tunataka tufike mahali ambapo tunaona njia. Njia ndiyo hii, hapa ndipo nitapitia. This is what I will do kukiwa na shida. No, anataka ufike mahali pale ya kwamba, Lord, I've come to the end of myself.
God make a way. And I come to tell you, where you see there is no way, the Lord will make a way. Why? Because nothing is too hard for the Lord. It doesn't matter whether it is a sea or a ocean, whatever the kind of water it is. Kwa hayo maji mengi, kama ni ya bahari, kama ni ya ziwa, hata kama ni ya mto, hapo ndipo mahali ambapo hauoni tumaini, mahali ambapo hauoni njia, hapo ndipo kutakuwa na njia. Hata wale wachungaji, I speaking to pastors, to men of God, men of color, ya kwamba there is no offering coming into that altar. I come to tell you, in the name of the Lord, it doesn't matter whether people are giving their offering and tithes. The Lord who called you is faithful. The Lord who called us is faithful. He will see us through. He will help us to pay bills. He will help us to move on in life, with life. Why? There is nothing that is too hard for the Lord. If he made a way, kama alitengeneza njia kwa bahari, haijalishi kumekuwa namna gani, haijalishi kumekaa kama kumejaa giza, haijalishi kama kuna mafuriko mengi, hapo katikati ya mafuriko kuna njia. Huko usiku unaweza kujiona kama uko katika usiku katikati, usiku umejaa giza, and you have lost hope in life. I have the word of the Lord for you, that the Lord will make a way. He will make a way for you as you depend on Him, as you trust in Him. Oh, hallelujah. I thank God because every time I've depended on God, every time I've trusted this God, I have come out victorious. And this takes me and reminds me about the word of the Lord in the book of Joshua, in the book of Joshua chapter 6 verses 1, about the wall of Jericho, ule ukuta wa Yeriko. And God, the Bible says that in verse 1 that Jericho was tightly shut because of Israelites. No one who could go in, neither out. But God was giving Israelites this city that was tightly shut. Hakuna mtu alikuwa anaingia anatoka. But do you know what? That city that was tightly shut and well secured was meant for Israelites. Wakiangalia na macho ya kawaida, they could not see them taking over that city. Na wewe unaangalia unaona ni kama hakuna njia. There is a tight closed city before you. It is that city that the Lord will give it into your hand. It doesn't matter how secure the place is. If the Lord has meant to give to you, atakupea wewe. That reminds me what we read in the book of Genesis 18:14. The Bible says that the Lord said, at the appointed time, I will come and Sarah will have a son. So there is appointed time of God, the appointed time of everything. And when the appointed time comes, hallelujah, when the appointed time comes, wakati utakapofika, Bwana ameamua atakubariki, maana sisi ni uzao wa kubarikiwa. Even in the midst of this pandemic Of COVID-19. We are blessed of the Lord. What we are waiting for, it is for the appointed time. It is for the appointed time. And that's why the Bible says in the book of Psalms that cry or weeping may go for a night, but joy comes in the morning. You may be weeping, but I come to encourage you. The night is almost over. The night is almost over. You have wept throughout the night. You have come to the end of yourself. Yes, that night is coming to an end. Morning is coming. And when the morning comes, will come with joy. Morning comes with joy. Morning comes with the sunlight. And light will shine in your life. Na mwangaza utakuangazia. Maana kilio ni cha usiku. Asubuhi yaja na yaja na tumaini na furaha. Na kwa hivyo mpendwa, wewe unajisikia kama umelia sana usiku, hamna jambo ambalo ni ngumu lake Mwenyezi Mungu. What we need to understand is about the appointed time. And I'm waiting for the appointed time of the Lord. And when that time comes, oh hallelujah, when the appointed time, hakuna kitu kitazuia Mungu. Wakati ukifika wa Mungu kunibariki, wakati wa Mungu ukifika wa kukubariki wewe, uendeshe hiyo gari, uishi kwa nyumba yako, upate promotion, biashara yako iinuke, maisha yako ibadilike, akupanguze machozi. When the appointed time comes, it doesn't matter how long you have waited. When that appointed time comes, it doesn't matter mji umefungwa namna gani. The Lord will give that city to you. The Lord will wipe away your tears. The Lord will give you victory over every circumstances of life. Maybe umekuwa under some attacks. The appointed time has come, and the Lord wants to give you victory. As you read this word, that is there anything that is too hard for the Lord? I have heard people saying, nimejaribu, nimejaribu mambo yote, nimejaribu kutoa sadaka, nimejaribu maombi. I come to tell you, wait for the appointed time. Wait for the appointed time. The appointed time is coming. The appointed time is coming. And when the appointed time comes, there is nothing will hinder your breakthrough. Nothing will hinder your miracle. Nothing will hinder your breakthrough in the name of the Lord. And as I conclude this sermon, ninapoendelea kumalizia hili ujumbe, ninataka niombe pamoja na wewe. I want to pray with you in the name of the Lord that God will give you strength and a grace, because we are limited by time, because we also need grace to go through and to wait. But I want to pray with you that the Lord will give you grace to wait for the appointed time of your miracle. In Jesus' name. Father, we thank you. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Naombea mtazamaji na msikilizaji, ukambariki, ukamtendea muujiza na akapate neema ya kungojea at the appointed time, maana hamna jambo lililo gumu la kumshinda. Patia ushindi na ubariki katika jina Yesu Kristo tumeomba, tumeamini. Asante sana, Mungu akubariki sana na wapenda. Thank you for watching us. May the Lord bless you. Kindly subscribe, share, make a comment. I use our pay bill to give your tithe, to give your offering, and even our M-Pesa number iko pale kwa hiyo simu, itumie na Mungu atakubariki. Taka kuwasiliana nasi, chukua hiyo simu, wasiliana nasi na tunakushukuru kwa sababu utafanya vile. Shalom, shalom, shalom. Love you all.
God bless you. God bless you. Amen.